Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitaendelea kuwaheshimu. Tuliacha maprofesa, madokta, nani, mkasema ni huyu darasa la saba aende. Sikulinipa. Nilikwenda watano huduma tena pole pole kidogo miaka 10 kwa. Baadaye mzigo huo imenichosha, nikamwambia mwingine naye aendelee. Ataendelea miaka 5 yake ikiisha, kama mtaamua anaendelea tena aendelee. Mkiona amechoka, anakuja mwingine naye anachukua kijiti anafanya nini? Anaendelea. Lakini nachowachieni hapa, tuishi kwa kupendana. Kwenye siasa hizi leo huyu yuko hapa, mtu atakudanganya kama kipindi cha watu kama kata hii ilikuwa kata mbaya sana, watu wanakata mpaka mapanga. Nasema uongo? Watu wakata unakuta mtu na ndugu yake wanakatana mapanga kwa ajili ya siasa. Tusifikie huko. Anayeshinda, tutakuja kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Tuletewa mtu kwenye serikali za mitaa, na kama CCM ameleta mtu mbovu ambaye anapiga deal kuiba watu, hela za watu, mwacheni. Unajua kuna watu wanapiga tu deal kuiba. CCM lazima muwe wajanja kuchagua mtu ambaye wananchi wakichanga fedha atasimamia vizuri. Lakini mkimpelekea wananchi mpiga dili, wananchi hawa lazima watahukumu. Tunaelewana? Chadema nao ipo hivyo. Kwa tunataka viongozi walio nyooka. Leo tunachanga harambee hapa. Nitatoka siku mbili siku tatu. Kama kuna madhaifu kwenye kamati, mtasikia tu mashati yanachanika hapo. Hata kwenye makanisa tunahudhuria, kwenye makanisa tunachangia mamilioni ya hela. Hujafika mwanzo unasikia watu wameshachaniana mashati huko. Ni kanisa la Mungu. Itakuwa haya. Itakuwa hapo inadia. Kwa hiyo kama kuna watu ambao sio waaminifu kwenye kikundi, hicho kikundi haiwezi kuendelea. Nimeona hapa mna milioni 4.5. Kama kuna watu waaminifu wanaosoma mapato na matumizi kwa wanachama na wakishinda ndani ya miaka miwili, mtakuwa na mamilioni ya pesa, mtakuwa na mnaongelea milioni 50. Na bahati nzuri mabenki yote mawili yalikuwa hapa. Ukishafikisha pale milioni 10, benki inaweza kupata milioni 20. Maana tayari mnaaminika, mnaanza kukopeshana. Sasa kukopeshana kule ndio kuna shida sasa. Unamkopesha mtu, yeye amenyanyua, amekata kama kwao Kenya ni mwanamke, ndiye ameenda moja kwa moja harudi. Uaminifu kwenye kikundi yote, uaminifu ndio kinachotakiwa. Kama uaminifu ni mdogo, kikundi chochote haiwezi kaendelea. Na waacheni hiyo kwamba manake hapo si mko mpaka na majirani, si mko na majirani pia. Kuna watu wametoka Nyahera, labda wa kule Nyabori. Uaminifu ndio kinachoendeleza kikundi. Tumeelewana jamani? Kwenye nani yenu umesema kuna viti, kuna mambo mengi, kuna usaidiano, wanataka kujenga darasa. Kwa kuwa wameniomba kuwa mlezi, na mimi nakubali leo tarehe 28 nitakuwa mlezi wa kwenu.
Shangwe na vigelegele.
Kwa hiyo msichoke kunisumbua, nitaendelea kuwalea.
Tukiwa na uongozi, mimi na Lameck na Uchele tulikuwa watu kama mapacha, mlikuwa mnatuona tunakokwenda, tulikuwa tunakwenda watu wangapi? Na bado hivi hivyo urafiki wetu hauwezi isha. Na hii Rorya mtu yote hawezi kututisha Rorya, na mtu yote hawezi kutubabaisha. Ili tukitembea wanataka kutuwekea vikwazo. Sasa wakituwekea vikwazo, CCM yao itashindaje? Au CCM yetu itashindaje? Eti wanatuwekea vikwazo. Tutatembea hata kwa watu wote. Na sasa hivi tumekwenda kwenye kilio. Hata tukisikia kilio nyingine kwa nyingine, Lameck twende tu. Tulishasema hata watoto wadogo tutazika.
Amina.
Sisi hatuwezi, hakuna mtu akutuzuia hapa Rorya. Kwa sababu tunapokuja hivi watu wa Simba hawa wanaona kumbe viongozi wetu wastaafu bado wapo. Na kweli wanatupenda. Unaweza kuwa kiongozi lakini una mvuto na watu hawakupendi. Ona labda kalivyoingia mpaka huko mnapokea kwa sababu gani? Mvuto.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari.
Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.